Serikali ya William Samoei Ruto, umeona vijana hapa Jacaranda sana sana wanalia sana. Wamesoma, wamemaliza shule, wanataka kazi. Na mimi nataka kusema ya kwamba huyu kijana hapa ambaye ako hapa anasema anafaa apewe kazi kwa sababu HELB imeanza kudai yeye ya kwamba aanze kulipa HELB na bado hajapata kazi. Na hii haiendi Ruto peke yake. Hii inaendea viongozi ambao sisi tuliwachagua waende parliament watutetee. Viongozi wetu ambao waliingia kwa broad based government. Mimi nataka kuwaambia ya kwamba mkumbuke vijana wetu ambao wamemaliza shule na bado hawajapata kazi. Isikuwe ni ya kwamba nyinyi mnaangalia pande yenu lakini pande ya wananchi hamuangalii. Mimi nataka I want to call on Babu Owino, the MP Embakasi East, and also who is aspiring to be the governor of Nairobi. I want to tell you that come here at Jacaranda, I know you know this place. This Bunge of Jacaranda has been with you since you started your race as MP of Embakasi East. I want you to come here to carry some boys here and to take them to where they can get something, where they can get job to earn a living. And I know you are capable of doing that. I also want to call on MP Oscar Sudi. We've seen you helping your constituents. And we not only want you to help your constituents, we want you to extend your hand to also help other Kenyans to get job in this government. Because we at Bunge la Jacaranda Wananchi, we have always supported this government. And we have always supported you, Oscar Sudi. And we have seen you, you are a visionary leader. You are a uniting factor who is aimed at uniting this nation. And without even just uniting a nation, we are also seeing you helping people. We want you to come here and help these boys who have finished their education and who want to move by earning a living. So we want to urge you, Honorable, come at Bunge la Wananchi Jacaranda and help us get jobs as possible. Mimi nataka kusema hivi, Mheshimiwa William Ruto, sisi kama experts ambao tulikuja kwa serikali kusaidia wewe kuongoza serikali, tukiona kuna wale ambao wako na ulimi telezi ambao wanatamka yale maneno ambaye inagawanya wananchi, kama ile Murkomen alitamka, watu kama hao wanafaa wawekwe mahali inafaa, kwa sababu mambo ya usalama ni kitu very sensitive sana, na ile maneno alitamka kama ilikuwa telezi ya ulimi, anafaa arekebishe na anafaa asiongee hivyo tena. Na ikiwa watu watakuwa wakiendelea wakiwa reckless hivyo, hatutakuwa na nchi hapa, hatutakuwa na nchi. Mimi nataka kuongelea mambo ya maandamano. Maandamano ni kitu ambayo iko kwa katiba, lakini ikiendelea, watu wakienda maandamano wanaharibu mali ya watu, hiyo ni kitu ambayo hairuhusiwi na kitu ambayo haifai. Mimi mwenyewe nilienda town nikaona vile mali ya watu iliharibika. Ni kitu ambayo ni ya kustaajabisha sana, kwa sababu wewe ukifunga duka yako umeenda nyumbani, unatarajia ya kwamba kesho urudi ufungue kazi yako, na ukirudi unaenda pale unapata mali yako iliharibiwa. Na niliona Bwana Gachagua aki put blame on William Ruto, ni ya kwamba William Ruto ndiye alipanga wale magunzi ambao walienda kuvunja duka. Hii ni kitu ambayo ni very serious and sensitive. Haifai kuwekwa siasa ndani. Haifai kuwekwa siasa ndani ya kwamba ni yule ndiye alifanya hiyo maneno. Gachagua ako na mdomo ya kugawanya watu. Hayo matamshi ambayo alitoa haifai kabisa, kwa sababu rais ni a symbol of national unity. Na sidhani kama rais anaweza fanya kitu kama hiyo. Gachagua want to challenge him kama ako na evidence ya kutosha ya kuonyesha ya kwamba William Ruto ndiye alipanga magunzi ya kufanya ile kazi, atuonyeshe ya kwamba William Ruto ndiye alifanya hiyo kazi. Kwa sababu Gachagua sisi tunamjua na tabia yake. Yeye alipanga watu wakaenda wakaiba kondoo ya Uhuru Kenyatta. Itakuwa ngumu aje yeye kuenda kupanga watu kuenda kuiba maduka alafu aseme huyo ni William Ruto ndiye alikuwa anapanga watu. Kwa hivyo sisi hatuwezi tukakubali matamshi kama hayo. Matamshi kama hayo inagawanya watu. Mimi nataka kuhimiza Gachagua na timu yake wapige siasa yao mzuri, waelezee wananchi ile kitu ambao watafanyia wananchi, waambie wananchi ya sera zao, waambie wananchi ajenda yao, na baada ya hiyo Wakuje 2022, 2027 kwa debe, na kiwa watasawishi wananchi sawasawa, wataweza kupigiwa kura na wataweza kupewa mamlaka ya kuongoza nchi. Sio mambo ya kurusha cheche ya maneno hapa na pale, ya kusema ya kwamba huyu ndiye alifanya hiyo, huyu ndiye alifanya hiyo. Sisi tunakubali maandamano ifanywe, lakini maandamano ikigeuzwa kuwa ya kuibia watu, hii hatuwezi kubali, kwa sababu nchi iwezi ikajengwa na kurushia watu cheche ya maneno. Nchi iwezi ikajengwa na kurushana mawe. Hizi nchi iwezi ikajengwa na watu kugawanyika katika mrengo hii na katika mrengo hii. Na nataka kusema hivi, sisi kama Wakenya tunataka kukubali ya kwamba Kenya is a tribal country and each and every tribe iko na chama yake na iko na mkubwa yao ambao anawasema sisi kama jamii hii ndio miendo tunachukua. Na sisi kama watu wa Jaluo, sisi chama yetu ni ODM, na ODM ni chama ya kitaifa. Iko Western, iko Central, iko Mombasa, iko kila mahali. Na sisi kiongozi wetu ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga akisema tunaenda pande hii, hiyo ndio tunaenda. Hatuwezi tukafuata wengine na hatujui ni faida gani tutapata pande hiyo. Na kiwa Raila amesema tukae hapa tutulie, hii mvua ambayo inanyesha kidogo tupande nayo, ile mavuno tutapata na baada ya kupanda 2027 ndio tupige hesabu ingine. Mimi naona wengine wakisema badala ya kupigia Ruto heri wapigie Uhuru. Hiyo ni kitu ambayo haiwezi ikasaidia, kwa sababu tunataka kupigia yule mtu ambaye atatutoa kwa hii shida yenye tuko. Na ikiwa wewe unasema yule mtu ambaye atasimama hata kama hana maono apigiwe kura, hiyo wewe unapotosha Wakenya. Tuseme ya kwamba yule ambaye atakuwa na maono mzuri akuja asawishi Wakenya, huyo ndio Wakenya wanaweza kumpigia kura. Lakini ukisema ya kwamba kila mtu ambaye atasimama na William Ruto, awe ni umbwa, awe ni kondoo, aweze kupigiwa kura, hiyo unapotosha Wakenya. Hiyo ni siasa ambayo haiwezi ikasaidia Kenya. Kwa hivyo mimi nasema hivi, sisi watu wa kutoka mrengo wa Nyanza, kwa sababu tumeona William Ruto ameweza kutupea waziri fulani fulani, wacha tutulie, tukule kwa hii serikali yake. Ikifika 2027 kama tutabadili msimamo yetu, hapo ndio tutaangalia tutaingia mrengo gani ile ambayo itatupea maendeleo. Na kama hatujapata hiyo mrengo ambayo tunaweza enda, wacha tukae hapa. Wale ambao wanaenda kwa maandamano kuharibu mali ya watu waende, lakini mimi nataka kuambia serikali pia isitumie nguvu nyingi zaidi kucombat wale waandamanaji. Wawe watulivu wakati wanadili na waandamanaji, la sivyo hii Kenya watakuja kuua kila mtu na hakuna yule mtu ambaye watakuja kuongoza.
Sufanye kesho uko busy sana. Nilikuwa nataka tupige story. Oh, sawa. Ile story yetu wakati tunarudia tena.
Wale viongozi ambao wana incite pia majenzi waende maandamano, hao viongozi pia wanadanganya majenzi.
Sawa. Ama unaonaje? Haina shida. Mimi siko busy. Si utanipigia? Ah, sahii sina simu yangu iko kwa fundi pale before nitoke. Oh, unaweza kaa pia.
Kama wewe umechaguliwa kuwa mbunge, wewe kazi yako ni kuenda kutetea mwananchi pale parliament.
Saa tunaweza elewana saa 4 nikusindikisha na network.
Wewe kazi yako kuu sio kulead wananchi waende maandamano, na wewe saa zile unaenda maandamano uko na gari ambayo iko na bulletproof, wewe uko na security.
Oh, something saa 3 saa 4. Sawa sawa.
Huyu mwananchi hana security. Security yake ni mwili yake na ile mawe ambayo amebeba, na hiyo mawe pia akirushia polisi, polisi pia anamrushia bunduki. Kwa hivyo wewe kama ni kiongozi, wewe uko na polisi anakulinda, uko na gari yako ni bulletproof, wewe una lead maandamano, wewe unapotosha wananchi. Wewe enda parliament, leta bill ile itasaidia mwananchi, enda parliament pale. Kama Ruto unaona Ruto ni mbaya, bring the impeachment motion against William Ruto na aende nyumbani. Those are the processes in which the president can be removed from office. But there is no provision that says that the president can be removed from office through maandamano. Maandamano is only way that wananchi can express their disappointment to the government. After they have expressed their disappointment, then the government, a listening government, is able to listen to what they are saying and they are able to make changes where possible. Ya mwisho, Mheshimiwa Oscar Sudi, wewe ni kiongozi. Wewe tumekuona umeunganisha Wakenya. Mimi nakuhimiza hivi, kuja hapa Jacaranda usaidia hawa watu wa Jacaranda. Hapa Jacaranda watu wamesoma, Hapa Jacaranda watu wako na uwezo, na hapa Jacaranda kuna wale ambao wana support serikali. Mimi nataka kukuambia ukuje hapa Jacaranda ushike hawa mkono, kwa sababu hawa wamesimama kidete na wanakuunga mkono, kwa sababu sisi tunaona vile unafanya kazi, unafanya kazi mzuri. Leo mizani imetoa vile wabunge wanafanya kazi. Sijaona wewe umewekwa wapi, lakini mimi naona kama hujawekwa hapo namba 2, hiyo mizani ni bias. Wewe unafaa ukuwe namba 1 ama namba 2, kwa sababu unafanya kazi mzuri, unaelimisha watu wa constituency wako, unawapea empowerment. Mimi nataka kusema kama mizani haijakuweka namba 1, hiyo mizani ni biased. Na hiyo mizani hiyo nini yenye wametoa inafaa itupiliwe mbali, kwa sababu Oscar Sudi mimi naona by 2020, 2032 baada ya William Ruto kutoka kwa uongozi, yule ambaye atasimamishwa aweke Oscar Sudi naibu wake. Kama si Oscar Sudi, aweke Aaron Cheruiyot ndiye awe naibu wa huyo mtu, kwa sababu Oscar Sudi ni mtu mchapakazi. Oscar Sudi wakati wa Munyoro alikuwa naibu, Oscar Sudi ndiye alisimama kidete akamtetea, akasema huyu tulimtoa akiwa DO, akawa mbunge term moja, na sasa saa hii yeye ni naibu wa rais. Oscar Sudi ndiye alimtetea. Kwa hivyo Oscar Sudi ni leader ambaye ako na msimamo. Yeye ndiye kiongozi ambaye anasikiza Wakenya. Mimi naona baada ya Kapseret anafaa aende Deputy President of Republic of Kenya, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ako na wanawake wawili, na kukuwa na wanawake na wawili sio kitu rahisi. Ukiwa na wanawake wawili na wanakaa kwa boma moja, hiyo inamaanisha ya kwamba wewe unaweza unganisha watu. Na ukiwa na wanawake wawili na watu wako na watoto na unawaleta pamoja, hiyo ni ishara ya kwamba wewe unaweza leta watu pamoja, kwa sababu kukuwa na wanawake wawili sio kitu rahisi. Huyu Oscar Sudi ameshinda hata Wamunyoro kwa sababu yeye ako na wanawake wawili, Wamunyoro ako na mwanamke mmoja. Oscar Sudi ako na watoto zaidi watano, Wamunyoro ako tu na watoto wawili. Kumaanisha hata kuchapa maji Oscar Sudi anachapa maji kushinda Wamunyoro. Kwa hivyo mimi nasema Oscar Sudi ni kiongozi ambaye anafaa apewe nafasi na aongoze hii nchi. Na hiyo nafasi yenye anaweza pewa, mimi naona 2032 apewe nafasi wa kuwa naibu wa rais wa hii nchi, kwa sababu yeye ni kiongozi kamili. Mimi naunga mkono Oscar Sudi, na kama si Oscar Sudi, Aaron Cheruiyot. Hao ni viongozi ambao wametuonyesha ya kwamba wanaweza ongoza. Kwa hivyo sisi hapa bunge la Jacaranda tunawakaribisha wakuje hapa bunge la Jacaranda wakutane na sisi. Na sisi kama wanabunge wa Jacaranda, wale ambao wanaunga mkono serikali, tumeona viongozi wakiitwa State House kila mara. Hata sisi hapa Jacaranda tunataka tuitwe State House, tupange mikakati ya kuendeleza hii nchi. Tunataka sisi pia tuende tukae kwa table. Saa zile vijana pia wanapewa kazi, sisi pia tupewe, tuseme wewe unaenda kuwa chairman pale, wewe unaenda kuwa kiongozi pale. Kwa hivyo mimi naambia Rais William Ruto, uite wanabunge wa Jacaranda. Ulishatualika hapo nyuma, lakini hatujawahi kuja. Lakini sasa saa hii mimi nataka unipigie simu wewe mwenyewe, uniambie nataka upange wanabunge wa Jacaranda waende State House wapangiwe kazi, ili vijana wasidaiwe na HELB na hawajaanza kazi. Nataka upewe vijana kazi, alafu ndio HELB wakujie. Lakini kama hawajapata kazi na HELB tayari imeshakuja inawadai, hiyo sio haki. Mimi nataka vijana waitwe State House wapewe kazi. Asante sana. Engineer.